Zuka umenipanda kichwani paka basi, asili napoteza snicha na tugas moja ni lazima kumbuka we ni ras. Kila siku wanakuja na defender mixer gun, ona Babylon jinsi anachomfanya Rastaman. Sina amani kila napoka janjamane wanitaki mimi kuniona uraia nachofanya Rastaman na watisha wapinzani nachofanya Rastaman, ona jinsi navyokonka wapinzani lava mizuka menipanda man, hata kama ukikunja kwani kitu gani? Sina noma kila siku na kufaya ban, kila siku fire fire na kufaya fire fire Babylon, kila siku fire. Mwalimu.
Ukisikia Bob Marley kwako, picha gani ambayo unaweza inakuja faster faster?
Kwanza kuna picha nyingi sana. Kuna picha ya kusimamisha rege katika level ya juu sana. Unajua sio mwanamuziki wa kwanza wa rege, lakini aliipeleka rege katika level ambayo ni ya juu sana.
Ras Mbegu, karibu ndani ya mjengo.
Ya, nashukuru kaka, nashukuru.
Uko poa?
Ya, niko poa, mzuka mwingi.
Ndugu yangu, mizuka yake inakuwa sio ya kawaida kila siku.
Yes haya.
Inatokana na nini kwani?
Ya, ni ubunifu. Alafu kitu kisha kimasti, kisha masti mchezo, ya inakuwa ni hivyo.
Uko poa lakini.
Ya, niko mizuka mingi.
Last time ulikuja hapa ulikuwa umetuletea ngoma. Kwanza ngoja nicheki. Kuna title moja hivi.
Live.
Kuna ngoma ambayo alikuwa ametuletea last time kipindi anakuja hapa. Na akatuambia kwamba yuko na ngoma nyingi ambazo zitakuja kutoka.
Yes, haya.
Kwa hiyo tukafurahi kuwa na jamaa hapa. So katika harakati zako naona kama kuna ngoma ambayo ilitoka Arthur, kuna ngoma inaitwa Life, kuna ngoma inaitwa Ananipenda, na hivi tunakuja na Corona.
Yes, haya. Corona, yeah man.
Kwanza experience hapa Burundi imekuwa vipi? Kwa sababu last time ulituambia kama ulikuwa Tanzania.
Kuna watu wengi ambao wananisapoti kama nyie hapa. Unajua mtu ukiwa ugenini pia inakuwa kuna changamoto.
Kule walikuwa wanakunja sana.
Ya, yani sio kukunja, lakini inatakiwa kila mtu umfahamu. Kila mtu anatakiwa utengeneze naye urafiki. Lakini huku ni rahisi kwa sababu najuana na mtu ambaye anajuana na mtu fulani, inakuwa ni rahisi kwangu kukutana na watu.
Okay. Kwa nini Ras Mbegu ameamua kukaa sana kwenye mziki wa reggae? Kwa sababu Ananipenda ni reggae, Corona ni reggae. Kwa nini ameamua kukaa huko?
Yes, haya. Yani mimi kwa kifupi nafanya miziki ya aina yote. Nafanya miziki, nafanya rap, nafanya hip hop, nafanya nani dancehall, nafanya reggae na hata afrobeat pia naweza nikafanya. Lakini mziki wangu naokubali na utakanifikisha mbele ni reggae. Yes, haya.
Kwa nini reggae?
Kwa sababu nimeona mapungufu, watu wengi wanaimba reggae lakini hawaimbi katika ile level ambayo inatakiwa kuimba. Anaweza kapatia beat lakini uimbaji, melody ikawa ipo chini.
Unahisi wanafeli wapi?
Ya, wanafeli kwa sababu hawajui bingi. Unajua reggae na mbinu zake, ipo na jinsi ya kunata kwenye biti. Hatupiti hivi, tunapita zigizagi. Sasa hizo ni mbinu ambazo unatakiwa ukae na marasta, upige sana bingi ile ngoma yao ikuingie, then unaweza ukafanya kitu.
Nasikia kama wewe ulisomea haya mambo ya reggae.
Yes, haya, mimi nimesomea mziki, alafu na kitu ambacho nilichopenda kwenye reggae ni nilikuwa nikifundishwa kitu kwenye mziki theory, nikienda kwenye practical wanaonyesha ngoma ya Bob Marley. Wanaambia kitu tu hichi kitu kinaongeza ladha, nikienda kwenye practical wanaonyesha ngoma ya Bob Marley. Nikaona mbona huyu mtu akusomea mziki lakini anaufanya mziki mkubwa kama huu.
Bob Marley kwako anamaanisha nini?
Yes, haya. Mimi zamani naweza nikasema zamani nilikuwa simpendi sana. Nilikuwa namsikiliza tu, lakini nilivyoenda chuo nikaona tekniki zote nikifundishwa napelekwa kwenye ngoma zake, nikapiga saluti. Yule ni mwalimu.
Kwanza unampenda.
Ni mwalimu.
Ukisikia Bob Marley kwako, picha gani ambayo unaweza inakuja faster faster?
Kwanza kuna picha nyingi sana. Kuna picha ya kusimamisha rege katika level ya juu sana. Unajua sio mwanamuziki wa kwanza wa rege, lakini aliipeleka rege katika level ambayo ni ya juu sana. Alafu isitoshe tena aliongelea kuhusu safari ya hekima ya mtu mweusi katika nyimbo zake. Yes, haya. Vitu ambavyo
Watu wengi huwa wanasema kwamba ukitaka kufanya mziki wa reggae bana, lazima uitetee jamii, sijui kisiasa, sijui kama ulivyosema Bob Marley, watu weusi, sijui wazungu, sijui Waarabu nini, yani unakuwa ni mwanaharakati.
Yes, haya.
Ni kweli ama ni picha tu ambayo watu walijijengea kwa kivyao?
Unatumia kutetea wanyonge, kuongea kuhusu ukweli, kutoa elimu. Yani imekaa kidesign hiyo.
Lakini unaweza ukaitwist katika njia yoyote. Unaweza ukaimba mapenzi kama ile ananipenda mimi ni mapenzi, utaisikiliza utasikia ni mapenzi, lakini mapenzi ya kuelimisha, sio ile mapenzi ya uwanja wa chumbani.
Yeah.
Hamna. Tatizo. Lakini ni mapenzi ya aina gani? Kwa sababu tunasema watu wengi wanaimba mapenzi ya uwanja wa chumbani. Sasa mapenzi yapo na sehemu nyingi ambayo unaweza ukaongelea, afu na sehemu zenye elimu. Ya, ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema. Alafu na jinsi alivyosema hii ni King of Reggae, naweza nikasema music is not competition, music is mission. Yes, haya. Yes, haya.
Umemsikia bana?
Nimeshamsikia mwanangu.
Music sio competition.
Mission, yani mission.
Music ni mission ambayo ilikuleta.
Ni mission target.
Yeah man.
Sasa what's your mission? Mission yako wewe ni ipi?
Ya mission yangu mimi ni kuonya, kukanya, kuelimisha, kuburudisha. Yaani cha msingi tunasema mziki ni elimu, mziki ni burudani, au mziki ni elimu burudani. Yaani tunavichanganya vyote kwa wakati mmoja.
Hapa bana tuko kwenye redio ya elimu na mafunzo.
Yeah, of course.
Sasa watu ambao wanatusikiliza, kwa sababu sasa hivi watu Kiswahili wanatuelewa sana, si East Africa bana. Watu ambao wanatusikiliza wametaka kujua Ras Mbegu alisomeaje mziki, kwa sababu kuna watoto ambao wapo wanatusikiliza sasa hivi wanaona passion yao bana, mimi nije kusomea mziki.
Yes, haya.
Ras Mbegu alisomeaje mziki na huo mziki unamwezesha kuishi, kwa sababu wanajua ukishasoma unapata cheti afu unatafuta ajira.
Na alisomea wapi?
Yes, haya. Kwanza nilimesomea chuo ambayo inaitwa Tasuba. Ya, ipo Bagamoyo pale. Ya, ndo niliposomea. Na kitu ambacho kilinisukuma mimi kusomea mziki ni kwa sababu kuanzia zamani mimi nafanya mziki na Jesus. Fanya mziki na Jesus babake Dogo A.
Jesus, babake na Dogo A.
Ya, ndo ananipigia hata ya yes haya.
Nimemwona juzi kwenye Pambe za Vijora kule.
Na hata hii ngoma Corona yeye ndo ameipiga. Yeye ndo ameleta melody.
Nilishangaa mzee anapiga gita na meno.
Yes haya.
Nilikuwa naangalia kwenye akaunti yake ya YouTube. Yaani kita kali sana. Lakini mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Hajamaliza. Sawa, maliza kwanza.
Hajamaliza swali la kwanza.
Ya, sasa kitu ambacho kilisababisha mimi kwenda kusoma ilikuwa ni kwenda kuongeza kitu. Ilifika kipindi ambacho nikaona kwamba ubunifu wangu, creativity imekuwa mwisho. Alafu tunasema elimu, kuna kipaji, kuna elimu. Elimu ni kama pazia fulani hivi wanakutoa. Yaani kama kuna vitu vingi nyuma lakini hauvioni.
Hauoni.
Lakini ukipewa elimu kama inafunguliwa, sasa inakuwa ni wewe sasa kuvifanya. Ya, niliona mabadiliko kwa sababu ukiangalia ngoma zangu za zamani, sema nachotaka nilivyokuwa nafanya na sasa hivi ni tofauti. Unaona kitu kama hicho. Alafu tunasema baada ya kusoma faida. Unajua mimi yes haya ajira.
Kama unaweza pata cheti alafu unapata ajira.
Ya, mimi nilivyosoma mziki, kuna watu wengine wanasoma ili wawe walimu.
Walikupa cheti?
Cheti ninacho.
Yeah.
Watu wengine wanasoma kwa sababu wawe walimu. Unanisoma, mimi sikusoma kwa sababu kuwa mwalimu. Nimesoma kwa sababu nifanye mziki mwenyewe, lakini naweza pia kuwa mwalimu. Yes haya. Kuhusu mafanikio naweza nikasema sitegemei mziki sana kuhusu kuingiza hela, kwa sababu mziki inachelewa kuingiza. Nategemea kazi zingine, alafu mziki kwangu unakuwa kama ni burudani na elimu kama jinsi nilivyosema.
Yeah, of course.
Yes haya.
Turudi kwenye corona. Corona bana ni COVID-19, ni ugonjwa ambao umetutesa sana sana vibaya sana.
Yes haya.
Mpaka watu wengine leo nilikuwa niko na cheki kwa eti kuna sehemu wamezika watu 9, majeneza 9 hapa hapa East Africa.
Dunia nzima.
Kwa hiyo Tanzania wameamua wao wachanje. Hapa kwetu chanjo bado,
Yes haya.
Bado lakini
lakini unaenda kufanya testi, wakikuta kama unayo wanakuweka karantini kwanza,
karantini
Yes haya.
unakaa kule. Kwa nini umeamua kuja na kitu kama hiki?
Ya, unajua corona ilivyotoka, wimbi ya kwanza ya corona, kuna watu wengi waliimba, ya pili, hivi sasa tupo tuna ni wimbi la tatu.
Ya pili.
mwisho
Hivi tuko kwenye wimbi la tatu.
Ya, tupo kwenye wimbi la tatu. Alafu nilikuwa naona watu wengi walikuwa wakiimba corona, wanaimba tu kuhusu corona. Walikuwa waongelee magonjwa mengine ambayo tunayo.
Tunawe.
Na tunasema unapotaka kudili na matatizo, inabidi udili na matatizo yote. Sasa mimi katika hiyo corona yangu nimeona kama kuna kitu naweza nikaongeza. Nimejaribu kumuonyesha mwanadamu. Kwanza nimejaribu kufikiri na kutafakari, hapa kuna siri.
Kansa inatutesa.
Kansa inatutesa, ukimwi unatutesa, malaria inatutesa, gonorea inatutesa.
Ukimwi unatutesa, malaria inatutesa.
na kikohozi
Hafu
Unaona, mafua yanatutesa, kifafa, homa,
hapo sasa
ni vingi, lakini
kipindupindu
corona sasa
corona
na corona sasa inakuja. Sasa hapa kuna siri.
baburao.
Baba lao anakuja, baba lao. Hapa kuna siri. Kuna siri gani? Labda Tumepunguza ibada.
Mhm.
Unaona, labda mfumo wa maisha tunayoishi ni tofauti.
Mhm.
Yaani nimejaribu kumpa kila mtu nafasi ya kujifikiri na kutafakari, kuna kitu gani, mbona haya matatizo yote yanatutokea?
Mhm. Mhm.
Alafu sio magonjwa tu, mpaka mafuriko pia.
Mm.
Kuna mafuriko, tunapigwa na maji kama tumeona Ujerumani sasa hivi juzi kati hapa, tumeona Katumba hapo siku zilizopita.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Yes, haya. Sasa nilikuwa najaribu kumuonyesha mtu wapi tulipotoka, tulipo na tunapokwenda, afu na kwa nini haya mambo yanatutokea.
Mhm. Mm. Mm.
Kila mtu ajifikiri na ajitafakari, aje na jibu ambayo inaweza ikasaidia jamii.
Mm. Tuanze na wewe kwa sababu ndio hivyo tena, wewe uko na sisi hapa karibu.
Yes, haya.
Wewe unahisi kwa nini corona inatutesa kipindi hiki?
Yes, haya. Ya, mimi nahisi ya, yani mimi katika tafakari yangu nahisi kwamba inatakiwa binadamu tuzingatie sasa nguvu zetu zote kupambana na magonjwa kuliko kama jinsi tunavyosema tunapambana na uchumi, tunatafuta hela, tunatafuta nini.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Inabidi sasa tuwekeze nguvu au plani zetu kupambana na magonjwa.
Mm. Mhm. Mm.
Yes, haya ndio mimi ushauri wangu ambao naweza nikasema.
Mm. Na hisia zako unahisi kwa nini corona inatutesa?
Ya, mimi kwa hisia zangu nahisi corona inatutesa kwa sababu future, mara nyingi future inakuwa inajificha, lakini kupitia wanasayansi wanasema kwamba wanajua kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mi naona kama wanasayansi wanatakiwa wafanye kitu, kwa sababu ni kitu cha watu waliosoma.
Mm.
Unajua sayansi sio mimi, siwezi kuongea kuhusu sayansi, lakini naweza nikatoa ushauri tu watu ambao wapo katika hiyo sekta wawe makini sana kuangalia future ya magonjwa, waangalie suluhisho, waangalie matatizo ni nini, wapi mambo yanapotokea.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Tukijua hivyo vitu na tutajua jinsi ya kuipambana nayo, kwa sababu ukitaka kupambana na adui unatakiwa umjue.
Mm. Mhm.
Yes, haya.
Hukuwa na woga wote wa kwamba hii ngoma naitoa, korona itakapoisha basi ngoma itakuwa imeenda viral?
Naona ngoma inaisha.
Yeah, ndio maana sasa ukiona tekniki ambazo nilizofanya humu nimeongelea magonjwa mengi. Hata corona ikiisha, malaria mtu
Mm.
Malaria.
ipo, homa ipo, kansa ipo, unaona
Mm.
Mwanangu, mimi
kipindupindu ipo.
naona huyo jamani mwanaharakati, lakini mimi nataka kurudia, umesema mziki si competition, ni mission.
Ni mission.
Mm.
Katika hizo mission kuna message ambayo nataka nani kuwapa watu.
Watu.
Wewe utajuaje kwamba ile message watu imewafikia?
Yes, haya. Yeah, unajua kitu kimoja, kwa nini tunasema message lazima itakufikia? Kwa sababu unajua tunapoleta message katika ala za mziki, yani tumeiongezea vitu ili kufikie.
Mm. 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 Mm.
Unaona, unaweza kuwa hauvutiwi na ile message, lakini ukavutiwa na zile ala, afu kupitia ile ala ukapata ile message ambayo ipo ndani.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeweza hili swali sababu mimi naona ngoma zako kwenye mtandao wa YouTube si watu wengi wanazitazama. Unahisi ni kwa nini?
Yes, haya. Ya, alafu unajua mimi napenda kuambia watu, unajua tupo katika dunia ambao uongo upo mbele ya ukweli.
Mhm. Mm. Mm.
Ni muda.
Mm.
Uongo uko mbele ya ukweli.
Yani huu muda ambao tupo, uongo upo mbele ya ukweli.
Yaani uongo na ukweli vinakimbizana, lakini uongo
Uongo uko mbele.
Uongo upo mbele ya ukweli, ya.
ushapitiliza kule mbele.
Sasa itafika kipindi ambacho ukweli utarudi tena nafasi yake.
Mm.
Yaani ni vitu vya muda tu.
Mm.
Na mimi napenda kuambia watu, unajua mziki wangu mimi haupimwi kwa views.
Mm.
Kwa sababu mimi nafanya mziki kwanza na mtu professional Jesus.
Mm. Mm. Mhm.
Tunaandaa mziki katika level ya juu sana.
Studio ambayo mnaitumia nini?
Tunatumia kwa Etizo Zebuda.
8 Mm.
Unaona tunafanya mziki katika level kubwa sana, katika level kubwa.
Teknolojia ya sound. Mm.
Yaani utaka kupima mziki wangu, hata mtu ambaye ana views nyingi, unaweza kuangalia mtu ambaye ana views nyingi afu ukaangalia arrangement yake, ukaangalia pitch, ukaangalia harmony, ukaangalia jinsi alivyopanda melody, ukaona kama hajafikia hiyo level.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana nakwambia uongo upo mbele ya ukweli, ni muda.
Mm. Mm. Ah. Bana, sisi kitu kingine ambacho tunataka kukifahamu kupitia hii ngoma yako ilikuwa ni tunataka kufahamu kuhusiana na studio.
Yes, I.
Tunaona video sio nyingi, Ananipenda haina video, ina video vile, alafu ilitoka after.
Anapenda na video. Yeah, yes, yeah, na video. Miezi miwili tu.
Okay, Ananipenda
Video ya ngoma gani?
Ananipenda.
ina video, lakini pia tunaona kwamba hii corona video hakuna.
Video ipo. Yeah.
Hakuna na hakuna kwa sababu gani?
Tuitegemee.
Mm.
Kwa sababu kuna barua tulikuwa tumetuma kwa Secretary General wa Croix Rouge atupe vifaa ili ya kuonyesha yale magonjwa, kwa sababu tumeongelea magonjwa mengi afu sisi ni wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tufanye video ambayo kila mtu akiona ile video hata kama ni kiziwi, message imfikie.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tumetuma barua wiki kama ya pili inakwenda tujajibiwa, lakini sijajua tatizo ni nini, lakini kama unanisikia hapa basi ndio mimi yule niliomba barua, maana na DMX nilikuwa naomba hivyo vitu, vifaa, ambulance, nini vitu kama hivyo.
Mm. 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 Ah. Eh bana, shirika la Msalaba Mwekundu kama wanatutega sikio right now, wafanye faster bana, wampe huyu
Yeah.
Yes sir.
jamaa
Ruhusa, ashuti video.
akashuti video, alafu watu waendelee kuburudika na kuelimika zaidi.
Yes sir.
Lakini Ras Mbegu, tutegemee nini kutoka kwako after corona?
After corona tutegemee vitu vingi kwa sababu na kazi nyingi sana ambazo nitaka nifanye.
Mm. Mm.
Ya, na hata hivi nilikuwa nimealikwa kwenye show Reggae Festival nani Zanzibar.
Mm. Mm.
Sema kuna changamoto ambazo zimetokea hapa kati.
Mm. Mm.
Sijajua kama ndaenda, lakini bado tunarekebisha hizo changamoto.
Mm. Kumbe unapiga show kule nje?
Kama yes, yeah. Ndio maana nimekuambia reggae
Ye.
Wewe ndio unaandaa
ni international.
Ah, amealikwa.
au unakuita?
Hamna, nimealikwa.
Ah, umealikwa.
Ya,
Mm.
Ah, sawa.
nimealikwa kwa sababu mimi napenda kuambia watu kila mziki ukiifanya katika level ambayo inatakiwa, wewe ni international.
Mm. Lazima
Yes sir. Na tusiangalie hela tu.
mm.
Tuangalie kwanza ubora wa kazi ambayo tunaofanya.
Mm.
Ndio mimi kitu ambacho nazingatia. Siangalii views, siangalii nini.
Mm.
Hata kesho wewe ambao umeninyima views, utakuja kuona kumbe mtu alitakiwa kumpa views ni huyu.
Mm. Alikuwa ni huyo.
Nakupa story moja ya Ngwea.
Mm. Mm. Albert Mangwea.
Marehemu Ngwea ya Ngwea alivyokufa, kwa sababu ilifika kipindi ambacho Ngwea akawa sikiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini alivyokufa zilipigwa ngoma zake kama siku tatu, kila ngoma mpya afu hit.
Kingi. Mm. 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 Kingi wa freestyle.
Watu wakaja kushtuka, kumbe huyu mwana alikuwa na vitu vikali afu vilikuwa vipigwi. Ndio maana tunasema kuna kuchelewa, ukweli unachelewa kufika, lakini itafika.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani kama uongo ni kwenye nini?
Mm.
Kwenye lifti, alafu ukweli kwenye panda ngazi.
Bwana naona mm.
Lakini uongo unatakiwa. Uongo, kuna sometimes uongo unatakiwa tuishi na
Naona wewe acha kuwashauri watu kunani. Ona watu ambao wanatusikiliza hapa wanataka ule mzuko wasikie bana huyu rasta kweli yeye ama vipi?
Yes sir. Yeah man, haina noma, haina noma.
Twende basi.
Twende bana tuteleze.
Yeah, mzuka umenipanda kichwani paka basi, asili napoteza snitcha na tugas, moja ni lazima kumbuka we ni ras. Kila siku wanakuja na defender mixer gun, ona Babylon jinsi anachomfanya Rastaman, sina amani kila napoka janjamane wanitaki mimi kuniona uraia nachofanya Rastaman, na watisha wapinzani nachofanya Rastaman, ona jinsi navyokonka wapinzani, lava mizuka menipanda man, hata kama ukikunja kwani kitu gani, sina noma kila siku na kufaya ban, kila siku fire fire na kufire fire fire Babylon, kila siku fire blaze ya
Mm. Mm. Kila siku moto bana.
yeah man.
Basi ngoma inayokuja ni tutegemee ni reggae na.
Yes I, yes I. Na ngoma nyingi, nina danso, nina reggae, nipo na watu ambao wapo nachagua.
Mm. Mm.
Kama nilikuwa nataka nitoe ngoma ambayo inaitwa sina management na team tu.
Una management ama una team? Mm.
Yes I, kwa sababu tunajua huwezi kufanya vitu peke yako.
Mm.
Lazima uwe na mtu ambaye anakusaidia hivi ushauri nini. Nina ngoma nyingi, kama kuna ngoma moja inaitwa Babylon, kuna nyingine inaitwa Yupo Ghetto.
Mm. Mm.
Ya hiyo Babylon naimba ona jinsi na warusha nipo barida, Babylon anapotimba mimi anipi shida, Rastaman ya bing bobo shanti kama kawa Babylon na kuchanti.
Mm. Mm. Lakini kitu kimoja hapo, ukisikia marasta wakiwa wanaimba ngoma zao hasa kwenye utunzi, unaweza ukahisi kama ni watu ambao wana bifu na mtu fulani ama na vitu fulani.
Yes I, yes I. Bless I.
Inatokana na nini?
Kwa sababu Rastaman ni mtu wa ukweli, ni mtu wa ukweli na ni mtu wa kuongea kitu.
Mm.
Unajua mziki tunatoa idea kutokana na maisha tunayoishi.
Mhm.
Mwalimu wangu aliwahi kuniambia hautakosa idea kuandika kama utakuwa unaangalia maisha yako na maisha ya watu wengine.
Mm.
Yes, haya ndio tunatumia hapo.
Ina maana sasa picha zenu mnazirudisha zinakuja kivingine.
Tunaziandika. Yes, haya. Yeah man. Yeah man. Ndio maana unaona ananipenda.
Mm.
Ya, tunaongelea mchumba ambaye amempenda Rasta, amempenda mtu peace of mind.
Mm.
Umeona? Yes, haya.
Bwana Ras Mbegu, naona time ndio hivyo tena is lashing. Kuna baadhi ya watu ambao walituandikia kwenye Facebook, lakini wengi naona kwamba walikuwa wanatuambia kwamba wana hamu na wewe ya kukusikia na kusikia kitu ambacho utakachowaletea, kwa sababu jana tuliwaambia bana tutakuwa na Ras Mbegu, atakuwa anatupa mawili matatu kuhusiana na ngoma yake mpya ya Corona.
Bless haya.
Wakasema huyu mwana awahi tu, sisi tuko na shida naye.
Yes, haya.
Nahisi kama ni kitu kizuri sana, lakini watu wengine ambao wametuma ujumbe wamesema eti haujawahi kujifikiria kufanya show hapa Burundi ama bado?
Yes, haya. Show ni kujipanga, natakiwa niandae ngoma kali. Ya, alafu na mipango, kwa sababu show unajua natakiwa ufanye publicity nyingi.
Mhm. Mm. Mm.
Ya, tukae na watu, tupange vitu vya ukweli.
Mm.
Alafu corona mashow bado yalikuwa hayajaanza, lakini sasa hivi nimeona festival zimeanza.
Mm. Mm.
Huko mbeleni tuseme inshallah tutafanya vitu vikubwa sana, na mtu ambayo ya Reggae Festival, na mtu ambaye na show anialike nje nikinukishe.
Tunaweza tukafanya reggae festival. Hivi East Africa watu gani ambao wanafanya reggae sana?
Iye East Africa kuna watu wengi, kuna mtu anaitwa Jhiko Man. Jhiko Man ndio mtu wa kwanza aliyofanya collab na Heritage Morgan kabla ya Diamond. Yani msela anaimba reggae. Kuna mtu anaitwa Mosaya na Prince Mosaya anaimba reggae. Kuna watu wengi sana.
Unahisi kwa nini wasanii wa reggae hawaendi sana kivile? Mfano kama hapa East Africa. Kuna majamaa ambao niliwahi kuona Tanzania wanafanya reggae na Kenya, lakini ngoma zao sikutani nazo sana mtaani.
Yes,
Unahisi kwa nini hawaendi sana?
Yes, haya ndio kitu ambacho nimekwambia. Unajua sasa hivi uongo upo mbele ya ukweli. Yes, haya.
Tunaweza tukamaliza na wewe.
Haina noma kabisa.
Tunashukuru kwa
Na mimi nashukuru pia kwa ofisi na kwa nyie pia. Yeah, man.
Bwana sisi Da Silva.
Oi.
Tayari saa 5 imesha enea pale. Inatakiwa sisi tu sign out tutoke, alafu tuwaruhusu watu wengine wafanye kazi.
Kesho.
Yes.
Yes, cari ikiganiro EAC Live Show. Tuzosubira ku munsi w'ejo n'igihe isaha 4 n'amakuru menshi atandukanye twateguriye mu munsi. Umutumire ya Ras Mbegu, muja kuri account yiwe ya YouTube, muze kwirabira iyo ndirimbo Corona irimo ubutumwa butari buke. Ahanje ciao ciao, tuzosubira ku munsi w'ejo igihe isaha 4.